Bana, kuna habari inaendelea kuzagaa mtandaoni na kusema kuwa Willy Ngoma bado yupo hai. Willy Ngoma bado yupo hai. Na kuna wajinga ama kuna mapumbavu wa mtandaoni bado wanaendelea kuzagaza ule uongo na kuzagaza ile habari kusema kuwa Willy Ngoma bado yuko hai, na wanaonyesha picha, wanaonyesha mavideo ambazo sehemu ya tukio inaonekana Willy Ngoma yuko na explain kuonesha zile gari ambazo zilipata zile ajali na kusema kuwa yeye hakuwemo kwenye zile gari. Na watu wengi wakajiuliza kama yeye hakuwemo kwenye zile gari, ni nani sasa alikuwa kwenye zile gari? Lakini tulifurahia kupatana na watu ama wakongomani ambao wana akili nyingi ama wana akili ambazo sio za kupangiwa, ni akili zao muhimu na ni akili ambazo wenyewe kabisa ndio wamezaliwa nazo. Wakasema kama yuko hai ni kwa nini hajasema toka tukio imetokea na mpaka sasa hivi hajawahi kuongea? Kuna nini haswa kinaendelea hapa katikati? Bana, acha nikwambie kitu kimoja. Katika hali ya waasi ama katika hali ya kushindwa, mtu huwa anafanya kila kitu ambacho kinawezekana kwa sababu ya kuficha aibu yake, na mtu anafanya kila kitu kinawezekana kwa sababu ya kuhimiza watu, ya kuonyesha watu kuwa yeye bado ni mshindi na yeye bado ataendelea kuwa mshindi. Ni kwa nini naongea hivyo? Bana, kusema kweli Willy Ngoma sasa hivi haiko. Sasa hivi bado anapigwa fimbo, bado yuko anapigiwa fimbo, bado yuko anafanyiwa vya kufanyiwa a partir ya kuzimu. Lakini saizi ya simu Willy Ngoma kwa mdunia, c'est faux, archi faux. Willy Ngoma n'est pas là. Batu ba mingi kumtandao, kuma mitandao, kuma social media banavuma na kuongea na kusema kuwa Willy Ngoma iko hai, na kama Willy Ngoma iko hai, nikapenda wengine waka comment wakasema kama iko hai si atubishi. Na kama iko deja mvi, aende ku réseaux sociaux ama aende ku media aongee aseme ewa ni mimi niko hai na vile vilitokea ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Lakini sasa ataongea ai, atapata bahati ya kuongea wapi wakati mtu ashakafunika na uongo? Ce n'est pas un fantôme mwatawakia milele na milele. Na yote inatokana na nini? Inatokana na chama kyao kya AFC M23 kiliwezaga one day jana kiliposti na kusema le plus aimé du peuple, mtu mwenye anapendwa sana na public, na dunia na watu, c'est ni Willy Ngoma ndio anapendwa sana na watu na ni mtu mwenye iko na ataendelea kuwa na ataendelea kubakia. Wakati aliongea vile pakakuwa maneno mengi yasolizuka na kuuliza. Niliamua nikamata ile capture d'écran nikasema acha nitaiposti. Isitoshe pakatoka neno ambayo iliongeleka kwa mke wake, posti ambayo mke wake aliweka akasema le chouchou du monde, maana kipenzi cha dunia. Unanielewa mzuri? Kipenzi cha dunia. Sasa mimi kama mimi nikajiuliza maswali. Kwa nini mke wake anaandika le chouchou du monde, kipenzi cha dunia? Kwa nini wale jamaa waliandika ile neno? Ya maana kuna piko tofauti za guerre. Guerre yenye inakuya saizi ku M23, ce n'est pas une guerre ya kupigana bunduki, mais ni guerre ya kupigana kimaneno, réseaux sociaux. Sasa katikati batu wazima ama bahenga banasemaga hivi, fumbo ufumbiaye mjinga, mimi ni mwerevu. Nielewe mzuri, fumbo ufumbiaye mjinga, proverbe inafungia bono. Ule bono ni mwerevu ama ni mtu mwenye kuna akili. Unaweza ukashangaa ile fumbo na ile proverbe unampatia naye anakugeuzia, inakuwa kipigo kwako ama inakuwa parmi arme zitakumaliza kesho, inakuwa parmi arme ya vita kesho. Manake hapo jamaa biko napenda watumishe strategie ya arme mediatique.
Stratégie ya arme médiatique. Kuna nini hasa kinaendelea ku stratégie ya arme médiatique? Jua nini wanashindwa kwenda ku arme za wanapigana arme za mvita? Parce que habana tena nguvu. Habana tena nguvu. Na tukizungumzia habana tena nguvu, ni kweli habana tena nguvu. Na hakuna nguvu tena yenye biko nayo ya kusema banaweza tena weza FARDC, banaweza weza tena wazalendo, banaweza weza tena seki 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 la bale bale bale, habana tena ile nguvu. Kama walikuwa na nguvu ilikuwa ni zamani, mais kwa sasa ile nguvu iliisha. Pourquoi ile nguvu iliisha? Najua nini ile nguvu walikuwa nayo ilipia lala, parce que balijikamata baerevu sana. Kila bakisemaga cessez-le-feu, hawa wana walikuwa wanabebaga mamingine tofauti. Bakisema cessez-le-feu, hawa wana wanabeba mamingine tofauti. Bakisema cessez-le-feu, hawa wana wanabeba mamingine tofauti. Bakajikuta evo ni bajanja na ni maki, bakajiona evo biko na akili ya mingi kushinda watu wengine. Bakajiona evo manke bila evo mudunia ama bila kuba négocier munani mu Congo, evo banafanya venye banajisikia. Écoute, ni bien parce que ni changamoto ama ni kutuonesha combien de fois Kongo iko na nguvu, Kongo iko na watu wenye biko na akili, Kongo iko na watu wenye biko na nguvu, ni hivi ni hivi ni hivi. Yes, ni bien. Sasa ile ubien hapo tutaijua kama iko bien bila ewa réseaux sociaux ni kitu kimoja kinanifurahisha. Jana kilinifurahisha sana kuona parmi maposti zenye ziliendelea jana ama zenye zilivuma jana, parmi watu waliendelea kuposti zile mahabari jana, na mimi nilikuwa amo kwa mimi nilijicheka. Haiko Mungu, haiko Mungu, unielewe Kiswahili changu, haiko Mungu mwenye ataendelea kuishi. Ni mtu simple, anaposha ishi leo na kesho atakuwa. Yeye ana roho ya pusi, yenye pusi wanapiga mara 10, mara 4, mara 5, mara 6 na bado yaenda. Je ne comprends pas pourquoi peuple ama dunia jua nini haipendi kuamini. Sielewi juu ya nini bashefu yake bale ba Papa Wemba, bale ba Corneille Nangaa, jua nini abapendi kuamini. Mtu kuamini, ewa tuaminiane. Alibomoka kabomoka, tuposti alibomoka, tuitike alibomoka, tuachane na vile maisha mengine yende. Bibi yake aolewe, vitu vingine viendelee. Mais tunabakia tunapanike, tunabakia tunaonesha combien de fois yeye ni fantôme, hawezi enda yeye. Papa alipangalo Mungu mwanadamu hawezi akalipinga, hata bikuwe ai. Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi akalipinga. Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi akalipinga. Tukubaliane na matukio, tukubaliane na hali yenye saizi tunaanza pitia, tunayo inaluma parce que ni kitu kenye labda mlikuwa nategemea mnaweza kipata, mlikuwa jifanyaga washujaa, mlikuwa jifanyaga vya nguvu, watu ya nguvu, mlikuwa jifanyaga mwe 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 mwe, dunia yote mwenye mnaiongoza, lakini deja ishatokea na deja sasa sioni sababu ya weye, sioni sababu ya wale, sioni sababu ya mimi ama sioni sababu ya huyu, tuendelee tupanike vitu vyenye haviko na tena yake. Je crois que leo ndio itakuwa mwisho tunaongelea débat ya Willy Ngoma, na tutakuja tia débat ya Willy Ngoma tena ni kuhusu historia yake. Willy Ngoma alikuwa nani? Alitokea wapi? Willy Ngoma ni nani? Ndio naweza débat yenye inabakia, parce que bila hivi kutia ile débat labda ba mingi hatutapata connaissance ama tutapata akili ya kusema ke kweli Willy Ngoma alikataka moto. Je crois que iko 5 heures, Juste heure ya Congo ama heure ya Afrique Centrale, tuko mu 5 heures juste, na leo le 1er mars na tuko na le 2026. Hii ni Kivu Live TV, tunafika mwisho wa vipindi yetu na tutakutana tena 12 juste na ama 18 juste. Kama unapenda ukuwa unajipatia habari parmi les 5 premiers mwa ile 5 minutes, unaweza ukajiabonner, ukaaimer, ukapartager na ukacommenter, ukasubscribe, ukashare, ukalike na ukacomment juu ukuwa unapata habari kama kawaida yetu. Hayo tukatakia asubuhi njema, tukutane tena mchana kama kawaida zetu. Bye bye.